الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, kama tulivyotoa maelezo katika darasa yetu ya jana kwamba kwa siku mbili, siku ya Alhamisi na siku ya Ijumaa, baada salati al-Isha, tutakuwa tuna darasa fupi ambazo zimebeba anwani ya ujue ushia kupitia vitabu vyao. Jana tukawa tumeitangaza rasmi darasa hii na tukawa tumetoa utangulizi mdogo. Darasa yetu itakuwa ni darasa fupi ambayo tumeikadiria kwamba haitozidi nusu saa, itakuwa ni baina ya dakika 15 mpaka dakika 20. Kwa haitakuwa na taklifu kwa baadhi ya watu ambao watakuwa wametiania ya kukaa darasani. Sasa leo hii nimependa nitoe mwongozo kwa wale wote ambao wametiania kushiriki ima hapa moja kwa moja au wale ambao wanasikiliza na kufuatilia darasa hizi nje ya hapa. Kwanza kabisa, darasa zetu zitakuwa ni siku mbili kama nilivyotangulia kusema, siku ya Alhamis na siku ya Ijumaa baada salati al-Isha, kwa muda usiozidi dakika 30, kwa maana ni baina dakika 15 mpaka dakika 20. Kitokea kama kuna maswali au kuna mtu hajaelewa jambo anahitaji ufafanuzi, basi tutatumia, lakini haitozidi dakika 30. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, utaratibu wa kuhudhurisha darasa. Tutatumia utaratibu maalum. Kuna risala maalum imeandikwa, au tutakuwa tunaandika risala maalumu, na risala hiyo tutakuwa tunaisoma hapa darasani, na risala hiyo itakuwa ipo tofauti sana na mazoea ya watu, kwa sababu watu wengi wamezoea vitabu vinavyosomeshwa katika darasa mbalimbali ni vitabu vya Kiarabu, ndivyo vinavyojulikana. Lakini sisi katika darasa zetu hizi za kujua ushia hatutotumia vitabu vya Kiarabu, tutatumia vitabu vya Kiswahili. Sababu kubwa ya kufanya hivi, sisi kuna watu tumewalenga. Darasa hizi kuna watu sisi tumewalenga, na walengo wakubwa kabisa ni wale watu ambao hawana uwezo wa kufungua vitabu vya Kiarabu na kuvisoma, ambao ndio wengi kuliko wale ambao wenye uwezo wa kufungua vitabu vya Kiarabu na kuvisoma. Kwa hiyo sisi tulichokifanya, yale mambo ambayo tunataka tuyasome tumeyatoa katika lugha ya Kiarabu na tukayaleta katika lugha ya nini? Ya Kiswahili. Mfano tunasoma leo, natolea mfano, mathalan tunasoma itikadi ya Shia juu ya masahaba au itikadi ya Shia juu ya maimamu wao. Darasa itasema kwamba maimamu wa Mashia, sawa, wana daraja kubwa kuliko nabii wa aina yoyote wala kuliko mtume wa aina yoyote. Haya ni maelezo. Ushahidi wake ni upi? Ni riwaya hizi hapa ndani ya vitabu vyao. Sasa zile riwaya zile sisi tutazitaja kwa lugha ya Kiarabu na kuzifasiri kwa lugha ya nini? Ya Kiswahili, ili wewe sasa ambaye tunaikulenga Ujue ya kwamba kile tulichokizungumza sisi tumekitoa kwenye kitabu fulani, halafu kile kitabu ambacho tumekitumia kunukuu hiko riwaya, sawa, kunukuu hiyo riwaya, tutakupigia picha ya kile kitabu pamoja na ukurasa wa kile kitabu. Kwa utakuwa una ufahamu kiasi fulani wa yale ambayo tunayazungumza kuliko mtu kuwa amekaa tu na kusikiliza na kuangalia kama vile anaangalia TV. Sio, mnaelewa? Lakini kwa hiyo kuna risala maalum zinaandaliwa ambazo tutakuwa tunasoma baadhi ya sehemu katika risala hizo, na darasa hizi zitakuwa katika mtiririko. Mfano, katika darasa itakayokuja kesho, yani wiki inayokuja, tutasoma maana ya Shia. Maana nini ya Shia? Kwani tunaposema mashia, tukisema mashia, wewe unaelewa nini? Au Shia ni nani? Mtu akikuuliza Shia ni nani, wewe utasemaje? Sasa utaratibu ambao sisi tumejiwekea wenyewe kwenye kuelezea huo ushia huo namna jinsi ulivyo, hatutotumia kitabu chochote cha Ahlus Sunna hata kimoja. Tutatumia vitabu vyao wao wenyewe tu basi. Kwa tukisoma maudhui kwamba Shia ni nani ama utambulisho wa kundi la Shia, ule utambulisho wao ule wao wenyewe kwenye vitabu vyao wamejielezea kwamba sisi ni watu wa aina fulani. Kwa ule utambulisho ule sisi tunaukusanya, tunauweka sehemu moja, alafu tunakupa wewe. Kwa hiyo tutaanza na kusoma utambulisho wa Shia. Baada ya kumaliza darasa hiyo, kama itachukua mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, mpaka tutakapoimaliza. Tukishamaliza ama darasa hiyo, tutakuja huu Shia huu ni nani aliyeuanzisha na ulianza lini? Hapa na tukakata miezi 6, tutasoma kitu kimoja tu. Tukishafahamu maana ya ushia na maana ya Shia na Shia ni kina nani, darasa itakayofuata itakuwa ni nani mwanzilishi wa huu ushia. Kisha baada ya hapo sasa, tukishafahamu mwanzilishi ni nani, tutaanza kusoma sasa itikadi za mashia, itikadi zao, hasa hasa sisi tukilenga katika masala ya tauhidi zaidi, yani kwa maana imani yao juu ya Allah, wao wanamwamini vipi Allah, wanawaamini vipi mitume, zile nguzo sita za imani zile, al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, sawa, wal qadar khairihi wa sharrihi. Wao wanaamini vipi? Baada ya kumaliza nguzo za imani, tutakuja kuzungumzia tauhid, tauhid ar-rububiyya na tauhid al-uluhiyya na tauhid al-asma wa sifat. Mpaka hapo tukifika, tukizungumza ule msingi wa itikadi ule, wewe Muislamu utakuwa umeshapata uelewa ya kwamba hii ni dini au hili ni dhehebu katika madhehebu ya Kiislamu. Sisi lengo letu ni wewe kuelewa, basi ndio lengo letu. Uelewe vipi? Uelewe kile ambacho kimeandikwa ndani ya vitabu. Kwa huo ndio utaratibu ambao tutakao kwenda nao. Lakini jambo lingine la tatu ni kuhusiana na upande wa maswali. Darasa yetu sisi itatolewa kwa muda dakika 15. Imezidi sana dakika 20. Kama ikiwa kwa waulizaji, kwa wasikilizaji ambao wapo hapa msikitini watakuwa wana maswali, basi watapewa nafasi ya kuuliza. Kwa kuwa darasa hizi zinasikilizwa na watu tofauti tofauti ambao wako ndani ya mji wa Tanga na wengine wako nje ya Tanga, wengine wako nje ya nchi kabisa. Basi ikiwa kuna maswali yatakuwa yanakuja kwa njia ya online, basi pia yatasomwa na yatajibiwa hapa hapa. Na ikiwa darasa hiyo ikifika utaelezwa. Mfano, leo hii kuna mtu alipata darasa hii ambayo yale mazungumzo tuliyozungumza jana, alipata akasikiliza, akanitumia mimi swali lake.
Katika mazungumzo ya jana nilisema hivi, Mashia wanapotaka kuuzungumza ushia wao huwa hawa vitu. Mfano, Shia anataka azungumze ukhalifa wa Ali au fadhila za Ali au fadhila za Hassan na Hussein, hawezi kusoma riwaya iliyopo kwenye kitabu chake. Atasoma riwaya inayozungumzia fadhila za Hassan na Hussein katika vitabu vya Ahlus Sunna. Kwa sababu gani? Kwa sababu Hassan na Hussein, Ali na Fatima katika vitabu vya Ahlus Sunna ni wanadamu, ni watu bora tu, lakini ni wanadamu. Lakini huyu Fatima, Hassan na Hussein na Ali na wengineo katika Ahlul Bait kwenye vitabu vya Mashia wale ni zaidi ya manabii, bali wana daraja ya uungu. Wana daraja ya nini? Ya uungu, uungu kabisa. Zile sifa za Allah zile ambazo unazozijua wewe, basi ndio wanazo hao manabii, hao maimamu wao 12. Sasa muulizaji akasema, yule muulizaji sasa huyo ananiambia, ustadhi bana, mimi kwetu ndugu zangu wamekuwa mashia, ndugu zangu mimi ni mashia. Sasa naomba hicho kipengele hicho kwamba sifa za Ali kwenye vitabu vya kishia ni kama vile sifa za Mungu, naomba unipe hata sasa hivi unipe, kitanisaidia sana kuweza kuambia hawa ndugu zangu hawa. Sasa ile hiyo ilikuwa ni mfano tu. Tutamjibu swali kama hilo? Hatutolijibu. Tutakwambia subiria. Sawa? Tukifika kwenye kuelezea sifa za maimamu wa kishia namna jinsi zilivyo, basi utaona wewe mwenyewe. Sasa maswali ambayo yatakayokuwa yakiulizwa ndani ya msikiti na yale maswali ambayo yanaulizwa na watu tofauti tofauti, ikiwa yako ndani ya maudhui tunayozungumza tutayajibu, na kama yatakuwa yako nje na maudhui tutamsubirisha mtu. Darasa letu sisi hili halikauki wala halifi kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, litadumu milele na milele. Labda Allah tuletee maradhi au atufishe. Tunamwomba Allah tupatie umri mrefu wenye kheri na baraka tuweze kulisimamia hili jambo. Jambo la mwisho ni kuhusiana na mijadala. Ile darasa iliyotumwa jana, sawa, kuna sura fulani inaanza, watu ambao wamesisikiza zile darasa, kuna sura fulani kama vile kutakuleta upinzani. Kwa mfano, kuna Shia mmoja alisema kwamba wewe ni mtu wa kuja tu hapa Tanga, Tanga wewe huijui, sawa, Tanga ina wenyewe, Tanga hivi, akaisifia Tanga hapo. Kwa hiyo wewe hutoweza. Kuna sura fulani kama vile ya vitisho. Tumeelewana? Sasa hili jambo ni wapi pia niligusie. Ni hivi. Kwanza sisi tuna haki ya kuilinda dini yetu. Ni haki yetu sisi. Sawa? Na tuna haki ya kuwalinda waumini wetu na kulinda itikadi zao zisichafuliwe na mapote mbalimbali. Hiyo ni haki ya kila kiongozi kwa watu wake. Na ndio maana watu wanapokuwa katika makanisa, askofu au padri au mchungaji atapambana kuhakikisha kwamba analinda wale waumini wake wasihame kutoka katika kanisa lake kwenda kwenye kanisa lingine, au kuhama kutoka madhehebu moja kwenda katika madhehebu nyingine. Lazima afanye hiyo jambo, ni haki yake. Kwa sisi tuna haki ya kuwalinda waumini wetu na Waislamu wenzetu wasihame kutoka katika Uislamu kwenda katika dini zingine. Ni haki yetu hiyo, ni haki yetu. Sasa basi tunachokifanya sisi si ugomvi, wala hatuko katika mlango wa shari. Sisi tunachokifanya ni kuwazindua Waislamu kwamba huko ambako mnapoelekea sipo, kwa sababu moja, mbili, tatu. Lakini hatuwezi kumzuia mtu akitaka kuwashia tukamzuia, hatuwezi. Kama vile mtu akiamua kuritadi hatuwezi kumzuia, sababu nchi yetu ya Tanzania ina uhuru wa kuabudu. Hata ukiamua kuabudu jiwe hakuna atakayekuzuia. Na uzuri tunazungumza ndani ya msikiti wetu.
Hatuzungumzi barabarani wala hatuzungumzi katika viwanja vya wazi. Sasa kinachotakiwa kifanyike ni hiki: ikiwa wale vijana wa Kishia sasa tunawaambia, ikiwa kuna jambo tutalizungumza alafu ni la uongo, tumewazulia uongo, si kweli, basi wewe unayo ruhusa ya kuja hapa msikitini kubainisha huo uongo. Na kama mtu yuko mbali, yani yuko mbali na mji wa Tanga, yuko Dar es Salaam, yuko Mwanza, akasikia darasa hii halafu akabainikiwa ya kwamba mimi nimewadanganya ninyi, nimezungumza mambo ya uongo, kule aliko kule, yeye aseme tutamtumia nauli, atakuja hapa. Yeye aseme bwana, mimi niko Mwanza, wewe ulitoa darasa siku fulani ulidanganya muongo. Tambia haina shida, una nauli? Ninayo, basi njoo hapa msikitini. Tuambie tumezungumza nini, tumedanganya nini. Yeye azungumze ule uongo kwamba sisi tumezungumza uongo mahala fulani. Kwa hiyo hatuogopi wala hatuna shaka. Na mimi nisema kwamba mimi nitakuja na fimbo. Hapa kuna fimbo, kuna fimbo yangu nzuri nitakuja nayo, nitaiweka hapa. Fimbo nzuri kabisa. Hiyo ni kwa ajili yangu mimi. Ikiwa itabainika katika yale ambayo nimewaambia nyinyi kuna jambo nimewadanganya, alafu akajashia akabainisha kwamba ni uongo na ikajulikana ni kweli ni uongo, atanitandika bakora 100 hapa msikitini. Bakora 100. Akichoka atachukua mwingine mpaka 100 zitimie. 100. Na ile fimbo nitaileta itakuwa inakaa hapa. Shia yoyote ambaye atakayesikia huu ujumbe yuko hapa Tanga au yupo nje ya mji wa Tanga, akitaka kuja tutamtumia nauli aje, sawa. Hata gharama za kuacha nyumbani kwake pia tutampatia, na hela ya kulala hotelini tutampa. Tena hata lala ya hoteli hizi za njanja tutampeleka hata wapi kule Tanga Beach kule ndio tutampeleka kalale kule. Lakini asiwe Shia mjinga mjinga kwamba tumalizie tu pesa zetu sisi. Maki wakisikia mimi nataka nibainishe uongo huko, kumbe atafuta hela ya nauli tu. Ameshaambiwa kwamba kutatumiwa hela ya nauli, utapewa hiki na hiki uje. Aamue kuja. Tunataka mtu ambaye ni msomi. Yaani tukizungumza naye sisi pia tutapata faida. So hawa wameshia njaa. Hatutaki sisi. Hatutaki sisi. Nilikuwa nimekusudia kuja na upanga. Yaani nichukue upanga niuweke hapa. Sasa ile ni silaha. Sasa ile serikali inakuwa haiko sawa sawa. Yaani kwa nilikuwa nimetiania kwamba nichukue upanga niuweke hapa. Alafu akitokea Shia akabainisha kwamba nilichozungumza mimi ni uongo, basi atachukua ule upanga atanikata mimi mkono. Ruhusa kabisa. Tena kizata kiserikali tunaandikishana kabisa kwa mwanasheria mkuu wa serikali, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, sijui nini. Watu wanajua ya kwamba huyu bwana akibainika ya kwamba kazungumza uongo tutamkata mkono wake. Sasa hili jambo kiserikali halitukubalika. Lakini bakora halina shida. Kwa hiyo tutaleta fimbo tutaiweka hapa. Shia yoyote anayejiamini aje abainisha kwamba bana, wewe darasa yako ya juzi uliotoa ulidanganya, ulizungumza uongo. Ehe, sawa, tuambie tumezungumza vipi uongo? Ah, ulisema hivi hivi na hivi. Unaweza ukajiuliza, kwani huyu kijana anajiamini vipi? Si ndio? Unaweza ukajiuliza hivi, unajiamini vipi wewe? Mfano mimi nimeingia chumbani kwako, nimeingia ndani kwako, sawa, nikakuta kuna sufuria, nikasema hivi, hii sufuria hii nimeitoa nyumbani kwako, Wewe ukaiangalia kweli ni sufuria yangu, utasema mimi muongo. Muongo? Muongo vipi? Hii sufuria si ya kwako? Ni yangu. Sasa mimi muongo kivipi? Mimi nimesema kwamba nimekuta sufuria hii nyumbani kwako na hii sufuria ni ya kwako. Kwa hiyo sisi tunajiamini kwa sababu mimi nitaleta andiko sawa linalosema Abubakari ni kafiri ndani ya kitabu cha nani? Cha Shia. Kitabu ndio hiki hapa na andiko hili hapa kwamba Abubakar kafirun. Jamani, sisi tunajua kusoma lugha ya Kiarabu, limeandikwa hivi. Sasa wewe Shia akija atasema mimi ni mwongo. Mimi nimedanganya vipi? Mimi siwezi kudanganya. Kazi ambayo sisi tunawapa wao na ambayo sasa ni kazi ngumu sana na itawatesa sana kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, waje wayakanushe yaliyomo kwenye vitabu vyao, kwa sababu sisi tutatoa maelezo kwa ndani ya nini? Ndani ya vitabu vyao. Hata wewe utapokuwa umepata ile risala uko nayo mkononi, ile risala ambayo sisi tumeiandaa, hakuna kitabu cha Ahlus Sunna mule ndani, ni kitabu cha Kishia tu. Sasa wewe unachotakiwa umpelekee shekhi wa Kishia, umuulize, haya kwanza hichi kitabu ni chenu sio chenu? Atakiangalia, hichi chetu. Huyu mwanachuoni aliyeandika hichi kitabu ni mwanachuoni wenu au sio mwanachuoni wenu? Huyu ni mwanachuoni wetu. Haya maneno yaliyoandikwa humu haya yapo ama hayapo? Kweli yapo. Sasa kinachofuatia baada ya hapo ni kitu gani? Tupe maelezo wewe sasa shekhe wa Kishia. Sawa? Kwa haya maelezo haya yaliyoandikwa humu ndani, wewe unasemaje? Sasa sisi tuna kazi tena kubwa tena hapo. Sasa tuna tena kazi. Kwa sisi kazi yetu ni kubainisha yale ambayo tutakaoyakuta ndani ya vitabu. Sasa kuhusu mijadala, hawa jamaa zetu hawa wanapenda sana mijadala. Mjadala. Sawa? Na wanajua wakizungumza mjadala basi Ahlu Sunna wataogopa na watakimbia, sababu hawawezi mjadala. Wenyewe ndio wanaonekana wanaweza sana mjadala. Sisi tunazungumza hivi katika darasa letu hili la Ujue Ushia, tunaruhusu mijadala. Tunaruhusu nini? Mjadala wowote, lakini ndani ya maudhui tunayoisoma. Na mijadala yetu sisi ni mijadala ya kielimu, si mijadala ile ya kiporojo porojo tu. Ni mijadala ya kielimu. Utakaa hapa tukwambia, ehe, sema una tatizo gani? Utaelezea matatizo yako, umepotosha hivi na hivi, hapa tujapotosha. Tunazungumza vizuri kabisa kielimu. Kwa hiyo sisi hatuogopi mjadala, lakini sisi hatutofanya mjadala wowote na mashia mpaka ile maudhui tunayozungumza sisi msikitini iwe ishaeleweka. Mfano, tunazungumza maudhui ya kwanza ambayo tutaianzia wiki ijayo itakuwa maudhui inayosema Shia ni nani, si ndio? Na mashia ni kina nani? Ndio maudhui yetu hiyo. Tutaisoma kama ni wiki 2, wiki 3, wiki 4, wiki 5. Tukimaliza nitauliza nyinyi mmeelewa? Tumeelewa. Mmeshaelewa mmeshaelewa. Mkishaelewa nyinyi sasa hilo jishe la kishia hilo, sawa, inataka mjadala ndio litakuja sasa. Njoo sasa tufanye mjadala. Kipindi tunafanya mjadala nyinyi mmeshaelewa ushia ni nini. Sawa? Kwa mimi nikishindwa kwenye ule mjadala, sawa, nikishinda katika ule mjadala, wewe ushaelewa. Kwa hiyo kama ndio nimeshindwa tu. Yaani kama vile mjadala baina ya Mkristo na Muislamu wajadiliana. Alafu wamejadiliana, yule shekhi wako yule Muislamu akashindwa, wewe utajitaji? Utajitadi? Kwa nini usijitadi? Na shehe ishashindwa, itakuwa ameshindwa shehe. Mshaelewa? Shekhe ndio fanya nini? Ameshindwa. Sio kwa maana Uislamu ndio umeshindwa. Shekhe ndio kashindwa. Kwa hiyo ikitokea jambo kama hilo, hata Tokea bana, mimi nimezidiwa kihoja, sina hoja. Wewe ushaelewa kwamba ushia ni dini nyingine. Kama vile mimi nikishindwa kutetea hoja za Uislamu mbele ya kafiri, Mkristo au Myahudi, haitokupelekea wewe sawa uritadi dini yako ingie katika Uyahudi. Mmenielewa? Lakini jamani, kwa hiyo tunaruhusu mijadala, lakini katika njia ya kielimu, baada ya kumaliza maudhui zetu. Na mtu yoyote ana ruhusa ya kukosoa kile ambacho tumekizungumza ikiwa ana uwezo wa kukosoa. Kwa hiyo kuweni na amani, kuweni na utulivu, tuombeane dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala atuweke hai, atupe subra, atupe ikhlas. Tutausoma ushia vizuri kabisa bila haraka, ili muuelewe, mkaokoe jamii zenu, ndugu zenu, mama zenu, dada zenu ambao mshaingia katika ushia. Kwa hiyo leo hii nilikusudia kutoa mwongozo huo, na biidhnillahi risala hizi zitaletwa muda si mrefu, zitakuwepo hapa. Situmeelewana? Zitakuwepo hapa, kila mtu atakuwa nayo ya kwake. Insha Allah siku ya Alhamisi ijayo tutaingia ndani ya darasa moja kwa moja. Allah tufanyie wepesi. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.